Mnarani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa juhudi zake za kujali wananchi ili kila dhiki walionayo popote walipo iondokee. Kwanza tunashukuru miundombinu yake ya maji kwa mradi anaouleta kwamba tufanyiwe ili na sisi tufaidike kwa maji. Twategemea kwa miundombinu inayofanyika sasa hivi itakuwa ni kikomo cha shida ya Mnarani ya maji. Tunalishukuru sana hili na tunamwombea Mungu Mheshimiwa Rais aongeze bidii na juhudi zake zote ili kila tatizo lituweze kutuondokea wananchi wa visiwa hivi viwili kwa jumla, hasuswa shida kubwa ambazo ni za Mnarani. Watu wa Mnarani ni watu tuliokuwa nyuma kabisa kwa uongozi wote uliopita nyuma, lakini twashukuru uongozi wa Mheshimiwa Hussein, tutafaidika kama wanavyofaidika wananchi wenzetu wa sehemu nyingine. Kwanza tumeshajengewa Mnarani kituo cha afya. Tulimuomba mheshimiwa akatuahidi na ametoa wafanyakazi wake wameshakijenga na karibu tutategemea kama kitafunguliwa ili tufaidike. Kwa hilo tunamshukuru. Lakini tu tuna na kilio chengine kwa Mheshimiwa Rais, azungumze na shirika la umeme, wasikate umeme kila mara, wanatufujia vitu vyetu, inkuwa sio uchumi wetu hauwi, kwa sababu watuozeshea samaki, watuozeshea vyakula vingine. Kwa hiyo miundombinu hii waongeze utaratibu wa kwamba wakitaka kata umeme tupate taarifa kama siku tatu mbele, ili tuweze kujiandaa tufanye nini, hata kama nkodi majenereta. Lakini anatupotezea mali nyingi kwa ukataji wa umeme kila mara, ukipesa uchakata, ukipesa uchakata. Twamuomba Mheshimiwa Rais na hili atuone wananchi kuliombea ili lisiwe kero juu yetu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.